Sisi kazi yetu ni kusevu, lakini pia na kunukuu yale ambayo yanakuwa yanazungumzwa na wasanii na pindi wanapokuwaga katika mahusiano ya mwanzoni, yani ule mwanzo mahusiano umekuwa na nguvu kubwa sana ya kuweka ahadi nyingi nyingi. Sasa tukapita katika mtandao wa Mbosso Khan Khan Shedede, lakini hata baada ya kuweza kufanyiwa interview, Mbosso aliamua kujimwaya mwaya na kujiachia tena kwa madaha na kujiamini kabisa kwamba yani ukisikia yale masuala ya ndoa, harusi inayotarajiwa kuweza kufanywa na kaka yetu Mbosso Khan Khan Shedede, zee la mapenzi, lakini pia zee la kukomesha kwa wale warembo wamekuwa wakijitokeza kwa upande wake, basi aliamua kuweka ahadi ya kumuoa mrembo wake wa sasa hivi, yani namzungumzia Yammy Yammy TZ ambaye kwa sasa hivi penzi paja, yani we ukitia neno basi ni lazima tu Mbosso atakusuta. Kwa hiyo kinachozingatiwa sasa hivi ni kodi tu ya kuweza kuelewa kwamba Mbosso na Yammy ni wapenzi na penzi ni la nguvu, yani limekuwa ni best couple. Sasa harusi ambayo inatarajiwa kuweza kufungwa na Mbosso, japokuwa harusi hiyo Mbosso ameitangaza mdomoni na watu wanatamani iweze kuwa kwa vitendo, na aliweza kuweka ahadi tena itafanyika jukwaani, ikiwa ni harusi ya kitofauti, harusi ya kipekee. Maneno ya Mbosso, na hata ukijaribu kufuatilia interview zake sasa hivi amekuwa akijiachia tena akiwa anatembea na baby mama chi mama wake Yammy TZ, penzi paja, yani kila mmoja sasa hivi anazidi kuelewa kabisa kwamba yani Mbosso Khan ameweza kufika kwa mrembo ambaye anasifika kuwa na kiuno kizuri kwa wasanii wote, na sio kiuno, yani mpaka kitovu. Sema ngoja niishie hapo, tukutane kwenye comments.